Na mtazamaji, tunatumai kuwa serikali za kaunti zitaweza kuhakikisha kuwa zinatoa huduma kwa wapigaji kura ili tusiweze kuona maandamano kama haya kutoka kwa kaunti. Tukisonga mbele na taarifa zetu, Naibu Rais Rigathi Gachagua anaendelea kupata changamoto katika safari yake ya kisiasa. Masaibu haya yanakisiwa kuanza kutokana na harakati zake za kuunganisha jamii ya Mlima Kenya pamoja na matamshi yake ya hapo awali kwamba serikali Kenya Kwanza ni kama kampuni ya hisa na walioipigia kura ndio hufaidika kutokana na maendeleo. Matamshi haya yalimfanya Gachagua kupata shutuma kutoka kwa baadhi ya viongozi wa upinzani na walio ndani ya serikali, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala.
Walipochukua hatamu za uongozi, naibu wa rais alikuwa mtetezi mkuu wa serikali ya Rais William Ruto, na hata wakati mmoja alinukuliwa akidai kwamba ameweka mitego kwenye ikulu ya rais ili kumzuia kiongozi wa upinzani nchini Raila Odinga kupata nafasi ya kushirikiana na Rais William Ruto.
Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu, wakionekana tu karibu naambiwa.
Miezi michache baadaye, mitego yake Gachagua ilikosa kumnasa Odinga baada yake kuonekana kuanza kushirikiana na Rais William Ruto baada ya kuonyesha azma ya kutaka kuwania wadhifa wa mwenyekiti wa Afrika. Hapa Gachagua alijipata katika njia panda, huku Odinga akiendelea kushabikiwa na baadhi ya viongozi, miongoni mwao Rais William Ruto. Kiongozi huyo wa upinzani nchini aliendelea kupata upenyo zaidi ndani ya serikali ya hivi karibuni ni kutokana na maandamano ya vijana wa Gen Z yaliyomchochea Rais William Ruto kushirikiana naye kikamilifu na hata kuwateua baadhi ya wandani wa Raila katika baraza lake la mawaziri. Hili lilimfanya Gachagua kuanza kushabikia ushirikiano huo.
Excellency, the decision that you made to reconstitute your government to be broad-based is good for this country. And we are happy to accompany you here in Nyanza for development and also to celebrate the great sons from this region who have joined our government.
Karata zake za kisiasa zilimbandika jina msema kweli, ambapo miezi 11 iliyopita katika hafla ya harambee katika kanisa la ACK Kapsabet, kaunti ya Nandi, ngome ya bosi wake Rais William Ruto, Gachagua aliapa kutoomba msamaha kuhusu matamshi yake ya mara kwa mara kwamba serikali ya Kenya Kwanza ni kama kampuni ya hisa na walioichagua ndio watakaofaidika zaidi. Siasa zake zimeonekana kuwa tishio kwa baadhi ya viongozi kutoka eneo la Mlima Kenya, wengi wao wakiwa na maono ya kutaka kumrithi Rais William Ruto wakati atakapotamatisha hatamu yake uongozini, wengine wakitafuta umaarufu zaidi ili kuwa msemaji mkuu wa eneo hilo. Miongoni mwa viongozi hao ni kinara wa wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah na waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki. Kati ya mbinu viongozi hao wanatumia kumaliza nyota ya kisiasa yake Gachagua eneo hilo la Mlima Kenya ni kuandaa hoja ya kutokuwa na imani naye ambayo itapelekea kubanduliwa kwake kupitia kura ya maamuzi katika bunge la kitaifa. Ila kambi ya Gachagua imeonekana kujiandaa kukabiliana na hoja hiyo, wakiwataka wabunge hao kuwasilisha bungeni.
Na tumefanyia hii siasa, tumetafutia hii serikali ya Kenya Kwanza viti. Hautatoka kama mtu ambaye ameaibishwa.
Na je, mbona naibu wa rais katika siku za hivi karibuni amekosa kuonekana katika hafla mbalimbali za Rais William Ruto, pamoja na kukosa kumsindikiza rais kama kawaida yake katika uwanja wa ndege anaposafiri katika mataifa ya kigeni? Hapa Gachagua anajibu.
I was removed. My private secretary was removed. My chief of staff was removed. So we have no access to the president. He removed me. So once we are not there, then we don't know what's going on.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.